Morning Trumpet inaendelea saa 1 na dakika 44 hivi. Mimi ni Faraja Sendegeya. Hivi karibuni tumeshuhudia mvutano ambao ulihusisha swala la vikokoto au kikokotoo cha pensheni, na kwa kiasi kikubwa ilitia mashaka na hofu kwa wastaafu wengi na wale walikuwa wanajiandaa kustaafu, mpaka pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoingilia kati na kutoa uamuzi ambao uliofurahisha wastaafu na wale ambao wanajiandaa kustaafu. Na tumeshuhudia maandamano katika maeneo mbalimbali wakimshukuru Rais kwa uamuzi huo wa kurejesha utaratibu wa zamani wa kikokotoo cha pensheni, hali ambayo inatafsiri kwamba wastaafu wengi au watumishi wengi wanategemea sana pensheni ili kuendeleza maisha yao baada ya kustaafu. Lakini je, ni zaidi ya pensheni bila shaka baada ya kustaafu? Hapa studio tuna mwandishi wa kitabu ambacho amekipa jina Retiring Glorious, yani kustaafu kwa heshima. Ni mhadhiri wa zamani katika chuo kikuu cha Mtakatifu Augustine.
Mtakatifu Agustino.
Karibu sana.
Asante.
Julian Mugishagwe ni mstaafu.
Ndio. Ni mstaafu ndio.
Karibu sana, mwandishi wa kitabu.
Asante. Ndio.
Naomba nikione kitabu chake. Nashukuru sana. Hongera, kitabu kina quality nzuri kinavyoonekana.
Asante. Asante.
Retiring Glorious. Na jaribu kutafuta maneno ya Kiswahili, maana kitabu ni cha Kiingereza.
Ni cha Kiingereza ndio.
Title yake, hebu tusaidie kuitafsiri. Kama ndivyo nimetumia maneno yale kwamba kustaafu kwa heshima, inaweza kuwa na maana, sio?
Ya, nafikiri ina maana hiyo, kustaafu kwa heshima, kwa hekima, kwa furaha, yote hayo yanakuwa reflected katika hilo neno, kwa sababu glorious kweli ni neno kubwa.
Na picha mbele unaonekana wewe na mtu mwingine.
Huyo ni mke wangu.
Okay. Kwa nini ulikuja na wazo hili la kuandika kitabu chenye title hii?
Mimi nimeretire mwaka 2013, na baada ya kuretire mimi binafsi kuna matatizo niliyapitia. Pamoja na kwamba mimi kuretire kwangu hakukuwa kwa ghafla, nilipanga tangu mwaka 94 kwamba nitatoka kazini kabla ya miaka 50, na kweli nilipofikisha 49 nikaandika barua ya kutoka. Kwa hiyo baada ya kutoka kule kuretire nilipewa hela nzuri. Kipindi kile milioni 62 ilikuwa ni hela nzuri, na nilishajenga nyumba, nilishakuwa na shamba, nilishakuwa na miradi midogo midogo. Lakini ile milioni 62 nafikiri iliisha kwa miezi 6. Kwa hiyo nikagundua kwamba hapa kuna tatizo.
Ulikuwa kujiandaa kuitumia
Ya, nafikiri kuna tatizo kwenye education system yetu. Hatufundishwi namna ya kuhandle cash. Kwa hiyo ni moja ya topics ambazo nimeziongelea kwa mapana.
kwenye kitabu hiki. Aha.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho unafikiri kilisababisha uandike kitabu?
Of course viko vitu vingi.
Maanake wewe kwa maelezo yako ulistaafu kwa heshima kwa sababu ulikuwa tayari una miradi, umejiimarisha na bado ukapata fedha.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa vyovyote vile jamii ilikuwa na maana tu.
Of course kati ya vitu vingine vilivyonisukuma baada ya mimi kuishiwa, kwa hiyo ikanifanya kureflect, lakini sio kureflect tu au kutafakari, nikaanza vile vile kuona baadhi ya wastaafu ambao walikuwa wamenitangulia, akiwemo baba yangu mzazi, maisha waliokuwa wanaishi baada ya kustaafu, miaka miwili mitatu minne baada ya kale ka pensheni kuisha, kwa sababu kumbuka hatufundishwi namna ya kumanage hela, labda wachache tu wenye bahati.
Baada ya kustaafu,
Kwa hiyo nikagundua
waliosomea labda taaluma hiyo ya fedha, hata hao.
wakati mwingine hata waliosomea wakati mwingine hata waliosomea, nikagundua hapa kuna tatizo. Hapa kuna tatizo, kwa sababu unakuta mtu alikuwa anaishi vizuri, anavaa vizuri, ana uhakika wa chakula, ana uhakika kwenda popote anapotaka, akiugua hana wasiwasi. Lakini nikaja kukutana na kikosi kikubwa baada ya kuingia vile vile mitaani kuresearch kuhusu kustaafu. Mtu anaomba hata nauli ya daradara. Mtu nakutana naye anakuambia mwanangu umeniachaje? Sasa unajiuliza huyu mtu kafanya kazi miaka 25 mpaka 30, lakini leo anaomba hela ya chai, anaomba hela ya vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo nikajua kwamba kuna tatizo kwenye society. Yeah.
Okay. Wewe ni mtaalamu wa filosofia, si ndio?
Mimi ni mwalimu wa falsafa ndio.
Aha. Falsafa gani iko nyuma ya kitabu hiki?
Falsafa ni neno kubwa mno. Kwa sababu kusema falsafa manake System nzima ya maisha. Lakini labda nikiweka katika mafupi kwamba kilicho nyuma ya kitabu hicho kama unavyouliza ni kwamba nataka kwanza kuionyesha society au jamii kwamba kwanza kustaafu kusikuogopeshe, ni jambo la kawaida na ni jambo zuri. Alafu pili kwamba ukijiandaa kustaafu na ukafuata principles fulani, utaishi vizuri na utazikwa vizuri.
Ni lini nijiandae kustaafu?
Tangu pale unapewa barua ya kwamba umeajiriwa
Siku ya kuanza kazi.
siku ya kwanza. Na wakati mwingine ninaenda kwa mapana zaidi kwamba hata wanafunzi walioko chuo kikuu ambao wanatarajia labda akitoka pale anaanza kazi, vile vile anapashwa kuwa na hiyo wazo kwamba anapoingia kazini afanye kwa vipi, kwa namna ipi, na ajiandae vipi ili baadaye aweze kustaafu vizuri. Kwa maana kitu kingine vile vile, ndugu mtangazaji, nimegundua maisha yamegawanyika katika sehemu tatu, na especially katika teknolojia sasa hivi tuna miaka karibu 25 ya kusoma na kufanya kazi na kuanza kazi tuseme. Tuna miaka 25 mingine mpaka 30 ya kufanya kazi. Alafu vile vile tuna miaka 25 mpaka 30 ya kuishi. Baba yangu marehemu ameishi miaka 30 baada ya kustaafu.
Baada ya kustaafu.
Yeah. Kwa hiyo miaka hivi vipindi viwili vya mwanzo usipovifanya vizuri, kuna uwezekano wa kipindi cha tatu kuwa kigumu. Na kumbuka kipindi cha tatu ndicho kipindi kinachohitaji mtu anakuwa huna nguvu tena za kukimbia hapa na pale, huwezi kufanya biashara kama vijana, huwezi na ni kipindi ambacho magonjwa mengine yanaanza kuja, sijui pressure, sijui kisukari, sijui nini, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mimi nimekipa angalizo maalum kwamba katika kipindi hicho mtu anapashwa awe mwangalifu sana ili asije kujutia ile miaka mingine 25 mpaka 30 atakayoishi. Yeah.
No, kwa hiyo ndani ya kitabu hiki naona kuna maandishi hapa kwamba umejaza sanaa ya namna ya mtu ambavyo anaweza akawa na furaha kwa chochote anachokifanya, sio?
Ndio maana yake. Yeah.
Vionjo gani ambavyo unaweza ukatuambia kwa muda mfupi tulionao kukizungumzia kitabu chako?
Okay. Kitu cha kwanza ambacho ninajaribu kukileta ni kubadilika attitude. Tuna mtazamo, kwa kubadilisha mtazamo.
Mtazamo labda.
Alafu vile vile ku retune our mind, kubadilisha fikira zetu, mtazamo wetu, ile world view. Alafu tatu, kuangalia kwamba au kujua kwamba ili uweze kuishi kwa furaha lazima ufanye kitu unachokipenda. Na mara nyingi, ndugu mtangazaji, katika mazingira yetu, especially katika nchi zetu za wanazoziita ulimwengu wa tatu, tumejikuta mtu unafanya kazi kumbe sio uchaguzi wako. Nimetoa mfano, nilifundisha wanafunzi wa education 2012. Nikawa nauliza tu randomly, na nilishakuwa na wazo la kutaka kuandika kwamba hivi wewe kwa nini umeamua kusomea walimu? Sema ah, bwana ndo kuna mkopo. Ah, huyo sio mwalimu. Wewe kwa nini unafanya business administration? Ah, unajua ukifanya hivi unaweza kuajiriwa benki, unajua naweza nikaingia sijui immigration, sijui naweza nikaingia nini. Kwa hiyo unakuta tuna kikosi kikubwa cha watu wengi ambao wanafanya kazi ambazo sio wito wao. Na ukifanya kazi ambayo sio wito wako, au nimesema kwamba huo ni muda ambao umepotea. That's time wasted. Kwa sababu unaishi miaka 25 ukiwa unajisikia na maumivu fulani. Na wapo wengi. Kutana mtu anaenda kazini, ana gari na nini, lakini ana amani, atakorofishana na bosi, atakorofishana na wale wanaomsaidia.
Ana amani.
Sasa unajiuliza huyu mtu vipi? Kumbe ile sio kazi yake.
Lakini mwalimu, unaweza ukafanya makosa mwanzoni.
Ndio. Yeah.
Nimepata nafasi pia kuandaa makala kuhusiana na hili unalolisema, makosa yanayofanywa Na wanafunzi katika uchaguzi wa taaluma ambazo wangetaka, pengine kwa kukosa mwongozo.
Ndio. Katika uchaguzi. Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini katika safari ile tayari uko ndani ya hiyo taaluma ambayo ulikosea mwanzoni, hauwezi kujitune ukaipenda na ukasonga mbele.
Nina wasiwasi kama sio koro yako,
Sio wito wako.
sio wito wako, itakuwa ngumu. Lakini nimetoa ushauri vile vile katika hicho kitabu kwamba unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho sio wito wako. Sio mbaya. Kwanza kifanye vizuri. Kama uko Azam TV, fanya kwa bidii zako zote ili usiache jina baya wakati unatoka. Lakini wakati huo kaa chini, tafakari ni kazi gani inakufaa wewe. Na nimeweka mbinu za watu kuweza kugundua kwamba wewe wito wako ni nini. Kwa hiyo mara nyingi mimi binafsi of course nilipenda kufundisha na bado na enjoy ninapoendesha semina nini. Lakini nikaja kugundua baadaye kwamba kufundisha sio wito wangu. Mimi wito wangu ni wa kuchekesha, mimi ni mkulima. Of course ninalima, nina enjoy kufanya researches katika kilimo, nimekuwa innovative katika kilimo, lakini vile vile nafikiri nina wito vile vile wa kuandika, kwa sababu nafikiri ni kitabu cha kwanza, lakini kuna vitabu vingine nafikiri ambavyo vitatoka muda mfupi tu, kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya kwa urahisi na nikikaa mezani ninaweza nikasahau hata kunywa chai. Yeah. Kwa hiyo ni kweli mtu anaweza kufanya makosa, kujichunu ukakipenda, labda inawezekana nisiwe hakimu katika ulingo huo, lakini nafikiri ni ngumu mno. Wewe umezaliwa kuwa askari, ukawa mwalimu, utajikuta tu unatoa amri darasani. Yeah.
Nikushukuru Mwalimu Mugishagwe.
Ndio.
Tena mapumziko mafupi, nilitamani kuna kitu fulani ambacho tukipata nafasi ya kukicheza hapa kitasaidia kunipa mtizamo mpana zaidi kutoka kwako. Labda tuende mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet. Hapa tunaye Julian Mugishagwe, mwandishi wa kitabu mstaafu, mwalimu wa chuo kikuu mstaafu ambaye ameandika kitabu alichokipa jina la Retiring Glorious, kwa maana ya kustaafu kwa heshima.